Wanakutana kujadili tatizo la wizi wa mifugo kwenye mkutano unaotarajiwa hapo kesho. Lakini kwa sasa mwanahabari wetu Elvis Kosgei tushampata akielekea katika sehemu ile na tunaungana naye kwa njia ya simu ili aweze kutuarifu na yanayoendelea kwa sasa. Elvis, za dhuhuri, hebu tuelezee kwa sasa mkutano ule unatarajiwa kuhusisha nani na nani na mwafaka utapatikana namna gani?
Na Matambo, ni mkutano ambao umewahusisha kikosi kizima cha usalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya West Pokot, huku baadhi ya viongozi wa siasa wakiweza kuhusishwa. Maanake wanasema hizi jamii mbili ambazo zimekuwa zikizozana kwa muda, panahitajika mwafaka si tu wa kutoa suluhu ya wizi wa ng'ombe, bali pia endapo viongozi wataweka kichwa pamoja, basi huenda kutapatikana na mwafaka. Na ndio ndiposa wazee hasa hapa katika eneo la Kamelei, hili ni eneo ambalo liko katika Pokot Kusini ambayo inaongozwa na mbunge wake David Pkosing, wameweza kukongamana hapa pamoja na seneta wa kaunti hii Kipchumba Murkomen. Amemwona pia William Kisang ambaye ni mbunge wa Marakwet Mashariki pamoja na Kangogo Bowen mbunge jirani tu hapa Marakwet Magharibi, na gavana wa kaunti hii Alex Tanui Tolgos. Labda Matambo, kukurejesha tu kidogo hapo nyuma ni kwamba katika wiki ambazo zimepita katika visa vya kuwatua moyo ni kwamba kufikia sasa zaidi ya watu 5 wameweza kuuawa katika makabiliano haya ya wizi wa mifugo. Juma lililopita katika eneo la Chesogon watu 4 waliuawa na hawa majangili ama wezi wa mifugo na kuweza kuwaiba ng'ombe na kuleta katika pande hii ya kaunti ya Elgeyo Marakwet, na baadaye katika kile kuonekana kama kulipiza kisasi wa ile jamii nyingine, naye kutokana na ile jazba na hasira ya watu hao kuuawa wakaweza kuvamia hii jamii nyingine, na ndio ndiposa kwa hiyo imekuwa makabiliano ya hapa hapa na pale, na vikosi vya usalama vimeonekana kwamba kidogo vimeona kwamba vimelemewa, ndiposa wametaka wazee wenyewe waweze kuhusishwa. Tukijaribu kudadavua tu wasani yapi ambayo yamekuwa ikichangia, mara utaambia wazee wanasema kwamba hili ni jambo ambalo lilianzia zamani tangia miaka 1970. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa likija na kuondoka, likija linajaribu kutulizwa, lakini baadaye tunaona kwamba linaendelea. Na ukiweza kuwahusisha labda wazee wa zile jamii mbili, wengine wanasema ni mahari, ati kiwango cha mahari labda wakati unataka kumchumbia msichana, basi wakati unataka labda wapeleka ng'ombe gharama yake imepanda, na ndio ndiposa huona kwa njia moja ama nyingine imechangia. Wengine wanasema kwamba labda ni ukosefu ama ukame ambao tumeendelea kushuhudia, ndiposa ng'ombe kutoka jamii moja labda inakufa, wanakufa kwa sababu ya njaa na labda inawajuzu kwenda kuwaibia wenzao. Lakini ni jambo ambalo tunadhani kwamba huenda kama patakuwa na suluhu, kama mkutano huu kweli utakuwa ni wenye kuzaa matunda, basi nadhani watakuwa wamepata suluhisho. Manake wametakiwa kwamba wale ng'ombe walioibiwa wamepatiwa makataa wiki moja, kwamba wale ambao waliiba wanapaswa kurejesha, na wale ambao kutoka jamii hii pia wanayo wanafaa kurejesha, na wazee wakae chini basi waweze kulimaliza jambo hilo. Matambo.
Na Elvis, kumekuwa na tetesi mara nyingi sana tunaposhuhudia matukio kama haya kwamba kuna miingiliano ya kisiasa. Je, minong'ono hii ipo ama kwa sasa tu ni wazee na majangili kama ulivyotaja?
Naam, kwa kusema la haki, tangia tuanzie kufuatilia visa hivi, asilimia kubwa ya wakazi wanasema kwamba inachangiwa na viongozi hasa wa siasa. Manake wengi wao wanakosa kukomesha jambo hili kwa sababu wengine wanahisi kwamba wanapaswa kulinda kura zao, ndiposa labda inakuwa vigumu wao kuweza kuwashawishi wale jamaa ambao wanahusika katika wizi wa mifugo waweze kukomesha. Lakini kwa kuwa tumeona kwamba kuna seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, tunaona mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing, tunaona gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos pamoja na William Kisang na Kangogo Bowen, viongozi ambao maeneo bunge yao ama kaunti zao ndio zimekuwa ndio chanzo ya visa hivi vya mauaji ya mara kwa mara. Nadhani kama wataweka kando tofauti zao na wakiweza kushirikiana, basi nadhani siasa itakuwa ni jambo ambalo itakuwa tu hasi tu na litakuwa na mchango kubwa. Bali dhima kuu ni kwamba viongozi hasa idara ya usalama, tumeweza kuwasikia baadhi wakiweza kuzungumza, Wamesema ni raia wenyewe wanapaswa kukubaliana na kujua kwamba wakati wa kutegemea mifugo lazima watafute njia mbadala ya kuweza kujiendeleza badala ya kuhusisha hizi kukurukakara ambazo tunashuhudia kila kunapokucha.
Mwisho kabisa Elvis, nafahamu kwamba uko katika shule ya Kamelei, kumekuwa na vuta nkuvute katika maeneo mengine kuhusiana na walimu kuhamishwa kule, alafu wanakataliwa na jamii na baadhi ya viongozi kule, na hili pia huenda likazua utovu wa usalama ama mwingiliano kama taifa. Je, hali ikoje katika haya maeneo ya Marakwet?
Na Matambo, kwa kweli licha ni kwamba hatujapata visa vingi katika mpakani hapa ya Marakwet na kaunti ya West Pokot ama Pokot Magharibi, lakini utafahamu kwamba katika eneo la Kapenguria vilevile kulikuwa na maandamano, wanafunzi walianza kuandamana na kusema kwamba hawakuwa wanamtaka yule mwalimu mkuu wa shule hile, na tukaona kwamba wananchi ama wakazi wa eneo bunge hilo la Kapenguria wakuwa na jazba kwamba watoto wanapaswa kwenda kusoma, bali si kuweza kuchochewa na baadhi ya watu katika jamii ili kuvuruga labda shule ambazo zimeweza kufunguliwa. Lakini tukiangazia pande hizi za kaunti ya Elgeyo Marakwet, kumekuwa na mabadiliko mengi tu, hasa tukiangalia shule kama ya St Patrick's High School Iten, tunaona kwamba mwalimu mkuu wao aliweza kuondolewa akaenda hadi katika shule ya msingi ya St Joseph Kitale, na vilevile yule wa St Joseph ameweza kukuja katika kaunti hii ya Iten. Kidogo hakuja kuwa na hilo joto ama hilo jazba, lakini ni jambo ambalo tunafuatilia kwa kina, na endapo kutakuwa na visa vyovyote labda ya kuweza wabadili walimu na labda kuwa na migomo, basi tutakuwa ni wenye kuwajuza kwa kina.
Asante sana Elvis kwa kuweza kuwafaa watazamaji wetu wa leo mashinani na taarifa hizo kutoka eneo hilo la Marakwet na Pokot. Ni Elvis Kosgei huyo akiripoti kwa njia ya simu. Na kwenye taarifa ambazo